Allahu subhanahu wa ta'ala awalipe malipo kutokana na juhudi ambayo wameionyesha ya dini. Shekhe huyu kwa hakika na yeye alikuwa ni mwana juhudi sana katika mambo ya dini, kiasi ambacho binafsi yake alikuwa anatoka masafa mbali, anatoa gari yake anaenda kuchukua chakula cha wanafunzi kondeni. Moja miongoni mwa masiku niko nyuma yake, huku mvua inanyesha, tunapanda mlima kondeni, porini kabisa, mbali kabisa. Kwa wale ambao wanajua Pemba, maeneo ya Jambangome, basi kule mwenyewe alikuwa analima chakula cha wanafunzi na chake yeye nyumbani, na akitoa gari yake. Kwa hakika siku miongoni mwa masiku tuko kule, amepanda mlima huku akaporomoka chini kabisa, niko nyuma yake. Nikamwambia shekhe wangu, Mungu saidia, naambia hapana, twende, hapana, twende juu. Juhudi kubwa mno kabisa aloitoa shekhe, na kuondoka kwa shekhe huyu, kwa hakika chuo kile limekuwa ni pengo kubwa mno kabisa, litachukua muda mrefu kabisa kuzibika pengo hilo. Alikuwa unaposimama mbele yake shekhe huyu, basi lazima ubadilike, lazima utabadilika. Kama ataswalisha swala ambayo ndani yake mna qiraa, atasoma sura mathalan, basi kwa hakika itakubidi wewe ulie kutokana na qiraa ambayo anasoma pale. Kutokana na mawaidha yake, mimi nitaka kuhama nyumbani, namwambia mimi nataka niondoke, wakati wa imani tayari ishajaa ishakuwa juu, namwambia mimi nataka niame mji, nitoke nyumbani kwangu kabisa, nihame nyumbani kwetu, nikae katika maeneo haya ambayo nalingania. Ananiambia rudi kwenu. Hakadha tashabbahu in lam takunu mithlahum, basi angalau Waislamu, hebu waigeni watu wa namna kama hii, hata kama hamkufika katika daraja zao. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu ambao wenye kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kwa hakika ndiko kunako alama ya mtu kuweza kufaulu. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, katika kitabu ambacho tunataka kukisoma ni Masaili Aljahiliya, mambo ya kijinga ambayo Uislamu umeyakemea na ukatahadharisha. Kwa nini tusome kitabu hichi? Tunasoma kitabu hichi kwa sababu yakunu almar'u musliman, mtu anakuwa ni Muislamu safi kabisa. Wayuladu fil islami, na Muislamu anazaliwa katika mifupa ya Kiislamu, anaishi pamoja na Uislamu. Huwa muslimu, yeye ni Muislamu. Wa ulida fil islami, na amezaliwa wazazi wake wakiwa ni Waislamu. Wayaishu baina almuslimina, na huku anaishi kati ya Waislamu. Wa rubbama, na huenda Muislamu huyu yakunu dallan, anakuwa yeye ni mpotevu. Fayahdihi Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu anampa njia, anamuelekeza kwenye njia iliyokuwa nzuri. Akimkuta mpotevu na yeye anataka kheri, basi Mwenyezi Mungu haraka upesi anamtoa katika janga lile, anamuelekeza katika njia iliyokuwa sawa. Fayaghsha dawru alibadati, utamzunguka ule mzunguko wa ibada utamfunika. Wayashabu al-akhyara, na huku inafika wakati sasa hakuna rafiki wa kufuatana naye, anachagua macho yake, anaangalia nani ya kuweza mimi kufuatana naye, nani niishi naye, nani nikae naye. Yusahibu al-akhyara, anachagua watu ambao wema. Wayati taati, na anafanya mambo ya ibada. Wayantahi an kathirin, na anakoma kabisa kutokana na mengi min almuharramati, katika mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu na kumpelekea kwenye ghadhabu za kukasirikiwa mja huyo na Mola wake. Bas anakoma nayo. Warubama, na si hayo tu, huenda Sharaa fi talabi alilmi, akaanza hatua nyingine. Imani sasa ishakuwa, anaanza kutafuta elimu ya dini, kumtafuta Mola wake apate kumjua, kumtafuta mtume wake apate kumjua. Rubbama sharaa fi talabi alilmi, huenda sasa akafunga virago akaanza kutafuta elimu sasa. Hataki tena kubabaishwa na wahuni ambao hawataki maslahi ya dini ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Walakin, lakini pamoja na hayo yote, yabqa fi nafsihi, kuna bakia kwenye nafsi yake, min athari aljahiliyati, mabaki ya zama za watu ambao wameishi bila elimu. Anabaki na makorokoro ya ujinga, hata kama ni Muislamu, hata kama amezungukwa na daira alibadati, mzunguko wote wa ibada umemzunguka yeye, hata kama yusahibu al-khiyara, anafatana na watu ambao wema, hata kama yeye yati at-taati, analeta anafanya mambo ya ibada, wayantahi an kathirin min al-muharramati, anakoma anaacha katika mambo mengi ya haramu, lakini yabqa fi nafsihi, kinabakia kwenye nafsi yake, min athari aljahiliyati, mabaki ya kijinga, alama za kijinga bado mtu anazo. Na haya mambo kwa hakika tunayo wengi katika Uislamu. Hata wakati wa Mtume, tunaona mbele subject inavyoeleza, wakati wa Mtume bado yupo. Walakin yabqa fi nafsihi, lakini kuna bakia kwenye nafsi yake, min athari aljahiliyati, bado anakuwa na alama za ujinga bado. Ma yabqi, zile alama ambazo zimebakia. Yadkhulu fil islami, utamuona anaingia katika Uislamu, lakin dukhula, lakini uingiaji wenyewe ambao ndio wengi katika Uislamu. Yadkhulu, anaingia fil islami, katika Uislamu, lakin dukhula, lakini uingiaji wenyewe laisa bilkulli, hajitupi mtu wote mzima kabisa. Kila linaloelezwa na Uislamu basi yuko sambamba nalo, anakuwa amechagua baadhi ya mambo makorokoro aliotoka nayo ujingani huko bado anayo. Fatabqa ma'ahu, kuna bakia kwake yeye pamoja naye athara, kuna bakia mabaki fulani, alama fulani, min athari aljahiliyati, katika alama za kijinga. Ndio utakuja kumshangaa kwa nini yule anafanya mambo kama haya, kumbe yale makorokoro amebaki nayo zamani, ameyachukua tangu enzi za ujingani huko, anaendelea nayo. Kuna rafiki yangu mmoja ananiambia yeye wakati wa utoto wake alikuwa anaishi na rafiki zake walikuwa ni makafiri kabisa, kina John na wengineo. Sasa hivi ni mtu wa sunna kabisa, lakini ananieleza mpaka leo bado nazo alama na athar nilizochukua kule, na wala siwezi kukueleza mpaka leo, na anakuwa mzee sasa. Hakadha fatabqa ma'ahu, kunabakia kwake yeye mtu atharan, alama fulani, min athari aljahiliyati, katika alama za ujinga. Wa ba'dhuhum, na miongoni mwao tadhaharu, utaona inajitokeza alama hiyo, zinajitokeza alama hizo fi nafsihi, kwenye nafsi yake, baada hini min zamani, baada ya muda mdogo kidogo hivi utaona zinaanza kujitokeza. Hata kama msomi, hata kama kasoma, lakini inafikia wakati inajitokeza baadhi ya mambo ya ujahilia. Anaweza kuyasema mambo hamkutegemea kwa mtu kama yule kuweza kuyazungumza. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawaida yake, ma kana Allah, haikuwa Mwenyezi Mungu kabisa, liyadhara almu'minina, mwenye kuacha waumini katika hali walionayo, wanampenda Mwenyezi Mungu, wanajaliana, wanasaidiana, hatta yamiza alkhabitha, mpaka iko siku Mwenyezi Mungu atakuja kumbagua mbaya min at-tayyibi, kutokana na mwema. Atakuja kushangaa Muislamu mwenzetu, shekhe mwenzetu ameyazungumza maneno kama haya.
Haya kwa hakika yasistaajabiwe, kwa sababu tabqa ma'ahu atharan aljahiliya, huenda zikabakia pamoja na yeye alama za kijinga atakuwa nazo mtu. Wa ba'dhum, na baadhi yao katika Waislamu tadharu zinajitokeza fi nafsihi, kwenye nafsi yake mtu, baada hini min az-zamani, kati ya baada ya muda mdogo ya wakati, min tilka almawthurati alula, katika alama ambazo amezisajili kwa watu ambao walikuwa hawana dini huko zamani, allati, alama ambazo zilikuwa mbaya, alharamaha alislamu, Uislamu ulitupilia mbali, hazina maana kwa sababu zitakoroga umma wa Kiislamu. Tayib, allati alaiha ay allati kana alaiha, alama ambazo alikuwa nazo mtu ayyama dalalihi, siku za ujinga wake kabla ya kuingia darasani, alikuwa nazo alama mbili tatu za ujinga, alikuwa nayo maneno mawili matatu upotevu aliokuwa nayo ujingani. Alipoona sasa huku siko, akakubali kukaa kitabu darasani, lakini baadhi ya wakati zinampitikia mtu. Walikai natayaqana hadha, na ili tupate uthibitisho wa hayo, taalau ma'i ila Abi Dharri, njoni pamoja nami tukamwangalie sahaba Abi Dharri radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi naye sahaba huyu. Wa huwa man, naye ni nani? Huwa asdaqu nnasi lahajatan, ni mtu ambaye mwenye lahaja iliyokuwa ya kweli, mwenye lahaja iliyokuwa nzuri. Wa atqahum lillahi ta'ala, na mchaji wao katika viumbe wenye kumtii Mwenyezi Mungu zaidi ni yeye huyu bana. Lakini yeye dhahara minhu fi lahdhatin, kilijitokeza kwake yeye ghafla, min dha'fin udhaifu fulani, maknun min maknunati aljahiliya, udhaifu ambao umefichwa katika vitu ambavyo vimefichwa na ujinga alikuwa nao zamani, ulijitokeza kwake yeye. Wa huwa atqa nasi, na yeye ni katika watu ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Qala Abu Dharr, Abu Dharr akasema, innahu kana baini wa baina rajulin, kwa hakika kulikuwa baina yangu mimi na baina mtu mmoja, min khiwani, katika jamaa zangu, katika ndugu zangu katika Uislamu. Kalamu, kulikuwa mazungumzo ya majibizano mawili matatu. Wa kanat ummuhu ajamiyatu, na mama yake huyu bwana nilokuwa ninazungumza naye, ninabishana naye mpaka tukatukanana mimi na yeye, mpaka tukatokeza suu tafahum, kutokuelewana mimi na yeye, tukajibizana majibizano ambayo si mazuri katika dini. Kwa hakika mama yake huyu alikuwa ajami. Ajami ni mtu ambaye meusi. Fa'ayyartuhu bi ummihi, katika majibizano yale hasira tayari ishapanda, ilibidi nimtajie mimi mama yake. Jambo hilo kwa hakika ni aibu, maana yake nimtukanie mama yake kabisa. Nimekuja kujitukisia tu, mambo yanakuja, nimeondoka nayo ujingani huko. Fashakani ila nabii sallallahu alayhi wasallam. No, mwenzangu huyu hakulikubali ile swala kwa sababu limemtoka kabisa kutajiwa mama yake, anahusu nini? Anakosa gani? Mpaka Abu Dharri amtajie mama yake, na mtu mwenyewe alikuwa ni Bilal muadhinu Rasuli sallallahu alaihi wasallam, muadhin wa Mtume ndiye Bilal. Huyu bwana alimpelekea maneno ya sosa iki kabisa kwenye dini, anamtajia mpaka mama yake kwa hakika. Wa huwa atqa nnas, na ni katika watu ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi. Sasa masailu jahiliya yawezekana yakampitikia mtu hata Kwa yule ambaye ni msomi. Ndiyo maana wanachuoni wakaandika vitabu kuzungumzia haya, liyuhadhira nnasa, ili watahadharishe watu anha, kutokana na mambo hayo ya kijinga. Tayib, basi fashakani ila nabii, mimi akanishtaki jambo hili lake na kumwambia mtume ambaye ni Bilali sallallahu alaihi wasallam. Falaqitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. La, kipindi kile kwa hakika sio kipindi cha maskhara. Akenda kukutaki mtu kwa mtume ni kwamba amekwisha. Upesi nenda katika toba, au ukimkira mtu kwa Mwenyezi Mungu haraka sana nenda mbele yake kwa zungumza ukweli ulivyo, si hivyo utakuja kufeli, utaangamia pahali pabaya. Mimi upesi kwa biko hakika, falaqitu nabiyya, nikamfuata mtume moja kwa moja. Faqala, mtume kufika kwake akanambia, ya Aba Dharri, ewe Aba Dharri, innaka mruun, unajua wewe kwa hakika ni mtu ambaye fika jahiliyatun, bado mpaka leo kwako kuna ujinga. Chukulia wewe ni shekhe mkubwa sana, unatoa mawaidha, unatoa darasa, unatoa khutba, unaitwa kila pahala, halafu baadaye ya kuponyoke maneno mawili matatu, atokezee mtu akwambie kwamba wewe haiwezekani kwa mazungumzo hayo, bila shaka kwa hakika kwako bado kutakuwa kuna ujinga fulani. Unajisikiaje? Kwa hakika unajisikia bora ardhi ingalipasuka uingie ndani, kutokana na aibu uliokuwa nayo. Abu Dharr anaambiwa na Mtume, innaka, hakika yako wewe, mruun fika jahiliyatun, ni mtu ambaye bado mpaka leo kwako kuna ujinga fulani. Faqala qultu ya Rasulullah, nikamwambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sikiliza bana, man sabba rijala, yoyote atakayewatukana watu, sabu abahu, na wao hawatukubali, watamtukania baba yao vile vile, wa ummahu, na watamtukania mama yao vile vile. Qala ya Aba Dharri, Mtume akamwambia, nakwambiaje Aba Dharri, innaka mruun, wewe ninachokwambia wewe ni mtu ambaye fika jahiliyatun, bado nakukamata hapo hapo, bado una ujinga, kubali, unang'ang'ania nini? Hum ikhwanukum, hao kwa hakika msone kwamba labda pengine ni watumwa, ni watu weusi, lakini kwa kuwa ni Waislamu, hum ikhwanukum, hao ni ndugu zenu kwa hakika. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Mwenyezi Mungu amewafanya, amewajaalia wako chini ya mikono yenu, mnawaendesha kwa sababu ni watumwa. Lakini kwa hakika ndugu zenu. Faman ja'ala Allahu akhahu, faman ja'ala Allahu akhahu, kwa hiyo yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamjalia kuwa na ndugu yake tahta yadihi, yuko kwenye milki ya mkono wake mtumwa, falyut'imuhu, amlishe na mlishe, mimma yakulu, katika vile ambavyo anakula yeye, wayulbisuhu, na mvishe yeye, mimma yalbasu, katika vile ambavyo yeye anavaa, atakiwa amvalishe kama anavyovaa yeye. Wala yukallifuhu, na wala asimlazimishe, min al-amali, akamlazimisha kwenye kazi fulani, asimpe kazi ma yughlibuhu, kazi ambayo itamshinda kabisa kuifanya yeye, kwamba kwa ajili ya kwamba amkomoe. Hapana, asifanye hivyo. Njoo katika jamii za Kiislamu, anampa mtu mwenzake kazi ili mtese, imbughudhi, imuadhib tangu saa 12 mpaka inafika saa 2, wengine wanajenga kwa kuwasha taa, na hatimaye wakishaondoka pale wanaambiwa pesa zenu zitafuatia baada ya mwezi huu utakapoingia. Mwezi huu ukimalizika ndipo tutakapopatikana pesa zetu. Tajiri mpaka leo bado hajatoa fedha, huku wale mabosi wenye kujenga wanaweza wao, na wengine ni mashehe kabisa, wengine wanakaa kwenye sehemu kama hizi na kuwahutubia watu mema.
Hawajui kabisa na wamesahau au wamejitia kusahau hadithi ya Mtume aliposema kwamba hakika mfanyakazi analipwa malipo yake kabla bado jasho lake halijakauka. Wao hadithi hii wanaiweka upande kabisa. Bas wala yukallifuhu, na kwa kuwa ni mtuma mtu au amemwajiri mfanyakazi, asimlazimishe mtu min al-amali, katika kazi ambazo ma yughlibuhu, ambayo itamshinda, unampa maksudi. Fa in kallafahu ma yughlibuhu, haya maneno haya anazungumza Mjumbe sallallahu alaihi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu anamwambia Abi Dharri kuwafundisha umma jamaa wote kabisa Waislamu wamwelewe mtume wao anazungumza nini. Hakubakisha lolote la kheri isipokuwa dalla ummatahu, aliwajulisha ummati wake, na hakuacha lolote la shari isipokuwa hadhara ummatahu, aliutahadharisha ummati wake usiingie katika balaa la kuangamia kwenye moto wa jahannamuni. Bas fa in kallafahu, atakapombebesha mtu, atakapomlazimisha ma yughlibuhu, atakapomlazimisha kazi ambayo itamshinda, falyu'inhu alayhi, anatakiwa mtu amsaidie mwajiriwa wake. Umempa mtu kibarua cha kukujengea nyumba yako, pana matofali mengi mathalan, au unataka kujengewa msingi, pana mawe mengi, msaidie fundi ambaye wewe umemwajiri pale, au kibarua ambao umewajiri, yatakiwa wasaidie. Hadha huwa Rasulullah, anayetueleza haya ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wama yantiku anil hawa, na yeye ilivyo anapolizungumza jambo hatamki kwamba kwa kufurahisha vikao watu wacheke wamuone kwamba huyu ana logic ya kuweza kuwavutia watu. Hapana kabisa. In huwa, hayakuwa anayosema kukwambieni Waislamu, illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum, ni maneno maalum kaambiwa na Mwenyezi Mungu, tamka umma wako kufahamu wewe ni nani. Ma sababu dhalika, sababu ya kuwazungumza haya Abu Dharr ni nini? Sababu yake ni kwamba ma jaa fi al-Bukhari, yale mambo ambayo ni habari iliyokuja kwenye Bukhari, an Wasil, hadithi ambayo imechukuliwa na Wasil al-Ahdabi an al-Ma'ruf qala laqitu Aba Dharr, kuna siku moja nilikutana na Aba Dharr birabidhati, katika maeneo kwenye kati ya Madina na Iraki, au katika kutoka Madina, kutoka kwenye sehemu hiyo hapo mpaka Madina ni kama kilomita 30 hivi au maili 30. Basi njia hiyo ikiwa iko upande wa Iraki, nilimkuta katika maeneo hayo. Wa alaihi hullatu, akiwa yeye Aba Dharri ana nguo fulani amelikata, shuka fulani amelichana, akapata sehemu ya juu na sehemu ya chini, nguo ambayo haikumuenea kabisa vizuri. Sababu ya hadithi ile. Tayeb, libasun yakunu min qit'atayn, ni vazi ambalo linakuwa pande mbili. Wa ghulamuhu, na mtumwa wake kijana wake aliyopatana naye, hullatun, naye pia ana shuka jingine. Mashuka yalikuwa ni mawili kwa hakika, mmoja akampa kijana wake akalichana akavaa chini na juu, na moja akachukua yeye akalichana akavaa chini na juu, nguo ambalo halikumuenea kabisa. Fasaltuhu an dhalik, mimi nikamuuliza kuhusiana na hilo, kwa nini ukafanya hivyo? Wa fi riwayatin, na katika masimulizi mengine, fakunna ya Aba Dharri, sisi tukamuuliza ewe Aba Dharri, lau jama'ta bainahuma, lau ungaliyakusanya mashuka yote mawili, moja ukalivaa chini na moja ukalivaa juu, lakana kanat hulla, lingelikuwa ni nguo moja safi sana ambalo limekuweka vizuri sana. Lima qasamta alhullata, kwa nini ukaligawa nguo alwahida, nguo moja ukaligawa chini na juu?
Wa khadimak, na mtumwa wako na yeye pia vile vile ukampa jingine. Ingelikuwa umelichukua yote mawili, lakana dhalika afdala, hilo jambo kwa hakika lingelikuwa ni bora kwako. Faqala Abu Dharr, hapo ndipo aliposema Abu Dharr, inna lidhalika qissa, hakika katika hilo sababu ya mimi kuligawa shuka lile, mimi nikachukua shuka moja nikalikata kipande nikavaa juu na chini, kuna kisa kikubwa mno. Thumma saka alhadithi, kisha ndo akasimulia hadithi ile kwamba hawa ni watumwa kabisa ndugu zenu kadhalika. Faqala, akasema sababtu rajula, mimi kwanza kuna siku nilimtukana mtu bana, mambo yaliponyoka kwa hakika. Unajua binadamu hakika vyovyote ilivyo, lazima iko siku atokezewe na ubinadamu. Faayartuhu, mimi nikamtajia biummihi, nikamtajia aibu kwa hakika mama yake, nikamtajia mama yake kabisa katika kumtukana. Basi mjumbe wa Mwenyezi Mungu akaeleza yaliyoeleza kwamba hawa ndugu zenu kadha kadha kadha, akafahamisha ndiyo maana mimi nikafanya hivyo, na akafanya hivyo kweli wakati wa uhai wa Mtume, mpaka Mtume tayari ameshaondoka duniani. Hadithi hii kutokana na mkasa uliomkuta kupitia sahaba Bilal bin Rabah radhiyallahu anhuma. Basi kwa hakika ili hadithi hiyo alifanyia kazi mtumwa wake anapokwenda naye, anachokula ndicho anachompa mtumwa wake, anachovaa ndicho anachomvisha mtumwa wake, mpaka mtume tayari ashaondoka duniani, anaifanyia kazi hadithi hiyo. Tayeb, fasahabatu, basi kwa hiyo ndugu Waislamu, masahaba kanu yakhafuna aljahiliyata, wao walikuwa wanaogopa kabisa mambo ya kijinga, wasbaba, na hata zile sababu zake ambazo zinapelekea kufanya hivyo. Waalima, na Abu Dharr amejua annahu akhtaa, kwamba yeye alikosea njia, alikosea fi haqi Bilali, katika haki ya Bilal. Fanadima, na akajuta sana, kwa nini akamjibu vile, akamtajia mama yake sehemu ambayo kwake yeye ilikuwa hailaik kufanya vile, akajuta sana ala ma faala, kwa yale aliyofanya. Wa wadaa khaddahu, na akaweka paji lake la uso ala turabi, kwenye mchanga kabisa, akaweka kabisa, akaporomoka chini, paji lake la uso akaweka chini. Thumma qala, ikisha akasema la arfa'u khaddi, mimi siondoi paji langu la uso hapa, hatta yataa Bilalu, mpaka akanyage Bilali khaddi biqadamihi, akanyage uso wangu huu kwa miguu yake miwili kabisa, angalau kidogo nihisi kwamba moyo wangu upate kurudi kwa kutokana na lile kosa, nihisi kwamba kidogo labda Mwenyezi Mungu amenikubalia kutokana na dhambi hii niliyoifanya, kidogo angalau nijisikie raha, akanyage kwenye uso wangu huu kwa miguu yake. Hivi ndivyo walivyokuwa wenzetu masahaba ridwanullahi alayhim, Mwenyezi Mungu awaradhi, walimfahamu ndivyo Mwenyezi Mungu kweli kweli, na walichokuwa wanaambiwa na mtume wao walikuwa wanakiendea deep. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu, usikadhani ewe Muislamu kwamba elimu ulionayo ndio itasaidia peke yake. Ma lam yuzawij rabbuhu bikhalaqihi, wakati ambapo Mwenyezi Mungu hakuichanganyia tabia fulani zilizokuwa njema, na ndiyo maana mjumbe wake alimpa tabia njema kwanza, halafu ndo akampa jambo la ilmu. Innaka la ala khuluqin adhim, Muhammadi, ukae kujua kwamba wewe uko kwenye tabia zilizokuwa nzuri sana. Mpaka makafiri hivyo wanakwenda kuweka mali zao kwake yeye, wanamwita sadiqul amin, ni mkweli, halafu amana anayopewa kwa hakika hawezi akaiumbisha akaifanya lolote, anatekeleza amana aliyopewa na viumbe wenziwe na Mwenyezi Mungu pia vile vile. Basi usikadhani elimu ndio inasaidia peke yake. Ma lam yuzawij rabbuhu bikhalaqi, iwapokuwa Mwenyezi Mungu hakuichanganyia elimu hiyo tabia zilizokuwa njema. Na ndiyo maana Mtume Akazungumza, idha atakum, atakapokujilieni man tardhauna, yule ambaye mnamridhia, dinahu wa khuluquhu, ametaja na tabia zake. Dini lazima na tabia njema ziwepo. Yawezekana ukawa na dini lakini tabia zako zikawa ovyo, unakamatwa na mabinti wa watu, wewe ni mwizi, unachukua amana huzifikishi sehemu husika. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yuzawwij rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan, utakapopewa sifa zilizokuwa nzuri, tabia zilizokuwa nzuri, ujijue, faqad istafaka, amekuchagua wewe muqassimu al-arzaqi, yule ambaye anagawa riziki kwa viumbe wake, naye Allah subhanahu wa ta'ala. Iblisu kana a'lam ahli al-ardhi qatibatan, na ukiyataka hayo, Iblis alikuwa yeye ni mtaalamu katika viumba Mwenyezi Mungu kwenye ardhi hii, alikuwa ni mtaalamu, ni yeye, wote wamewasidi kielimu, lakini wannasu tal'anuhu, viumba Mwenyezi Mungu binadamu wanamlaani fil badwi wal hadari, hata nchi kavu, mashamba na mijini, wanamlaani Iblis pamoja na elimu aliyokuwa nayo. Hakadha. Tayib, kwa hivyo tujue la fadla liarabiyin, hakuna ubora kabisa kwa mtu Mwarabu. Amezaliwa pale Maka, ameishi pale, ana rangi yake ni nzuri, rangi yake nyeupe, rangi yake safi kabisa. La fadla, hakuna ubora wowote aliokuwa nao liarabiyin, kwa mtu ambaye Mwarabu, wala ajamiyin, wala kwa mtu ambaye ni mweusi, illa bittaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Hapo ndo mtu anakuwa bora, lakini uarabu wako, rangi yako haiangalii kabisa Mwenyezi Mungu. Uwensamu wako uliokuwa nao, unene wako, basi Mwenyezi Mungu haangalii. Anachoangalia yeye ubora wake ni pale utakapojisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Tayib, fala tuzakku anfusakum, basi kwa hivyo si Waarabu si wale watu weusi, msijitakase nafsi zenu. Huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua nani alofikia kwenye daraja ya kumwogopa yeye zaidi. Inna akramakum, hakika ya mbora wenu, inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, atqakum, ni yule mchaji. Tusitosheke na hilo, tuje katika habari ambayo mtume yeye alikuwa ametoka na masahaba wanakwenda vitani. Anasimulia hadith ambayo Jabir radhiyallahu anhu amepokea, anasema ghazawna ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, sisi tulipigana vita, tulikwenda vitani tukiwa tuko na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Waqad thaba ma'ahu nasu min almuhajirin, na watu wamekusanyika wengi kabisa katika muhajirin, hata kathiru, mpaka kwa hakika wakawa wengi kabisa. Wakana min almuhajirina, na kulikuwa katika kundi la muhajirin watu ambao waliondoka kwao wakaenda zao Madina kutokana na mateso wanayopata kwa makafiri, kutokana na mateso wanayopata kwa Makureshi. Basi hajaru maa nabii sallallahu alaihi wasallam, ilibidi wawache kila kitu walichokuwa nacho, wakaenda zao kumfata mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Kulikuwa na muhajirin rajulun katika kundi la muhajirin waliohama kwenda zao Madina, kulikuwa kuna mtu laabun, huyo anapenda kwenda kabisa mchezo. Faakasa ansariyan, akamgonga kidogo hivi, kama mnapita kwenye njia fulani au pana shimo, wale ambao wenye utani na maskhara, anaweza kumpiga mtu kikongo kidogo kwa ajili ya maskhara, au kwa wale ambao hawajui kikongo, anaweza kumpiga kibega kidogo hivi kwa ajili ya kwamba kutaka ingie shimoni, hukusudia ingie, la kuna mgusa kidogo hivi. Hao kwa hakika mambo ambayo ya utani, akampiga mwenzake kidogo hivi.
Darabahu ala alqafa yamzahu, alimpiga kisigino kidogo huku anafanya utani, anafanya maskhara. Wakana dhalika, na lilikuwa jambo hilo aibun inda haulai ulaika, lilikuwa jambo la kumpiga mtu kikumbo kwa hakika kwao muhajirin, kwao ansari, lilikuwa ni jambo la aibu. Kuna watu ambao ukimkamata kwenye shingo hapa, kwa hakika hata kama ni maskhara, ni utani, unamtia aibu, hapendi, na inawezekana pale pale yakaanza mapambano baina ya wewe na yeye. Shuti Muislamu utakiwa mambo hayo uachane nayo, katika mambo ambayo jahilia hayo uachane nayo kwa hakika kabisa. Tayib, faghadiba al-ansari, kijana wa Madina akachukia sana kwa hakika, ghadban shadida, hasira pale tayari zishaanza kupanda. Kwa nini anifanya hivi mimi? Hatta tadau, mpaka sasa watu wakaitana, muhajirina waje na ansari waje. Sasa mapambano yaanze sasa, yale mambo ya vita sasa hayamo, yanatoka kichwani, yanakwenda zake kabisa. Waqala al-ansari, kijana wa Kiansari pale akasema, ya al-ansari, enyi watu jamaa zangu njoni haraka. Waqala al-muhajiri, muhajiri na yeye akasema, ya lal-muhajirin, enyi watu ambao muhajirin njoni. Kila watu huyu anaita kundi lake na huyu anaita kundi lake. Kabla ya mapambano, fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume ile sauti anaisikia upesi kutoka ndani. Faqala, mtume akawaambia, ma balu da'wa ahli aljahiliya, mpaka leo bado muna mambo ya kijinga na mambo ya watu wajinga. Ma sha'anuhum, nini jambo lao? Thumma qala, ikisha akasema, ma sha'anuhum, nini tatizo hasa lilowapelekea kufanya hivyo? Fa ukhbira, akapewa habari mtume bikasati almuhajiri, kwa kugonga yule muhajiri al-ansari, kumgonga kidogo mwenzake ansari. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia, da'uha, hamambo kwa hakika yaacheni kabisa, fa innaha khabithatun, kwa sababu hayo ni mambo machafu kabisa, yawezekana mkavurugana sasa hivi. Kaifa dhaharat bainakum, vipi yalijitokeza kwenu nyinyi? Au kaifa rajatum ila istinsari, vipi mnarudi sasa kule kule kujinusuru, bilqabilati waljamaati, na kujinusuru kwa makabila na vikundi fulani. Watataawadun, na mnafanyia na uadui. Wayatahazzabu likulli insani, na akalifanyia kundi kila mwanadamu, jamaatahu wa firqatahu, akafanya kila mmoja kundi lake. Watafarraquna wataqatalun, na kawa Waislamu wanatengana, wanapigana vita. Kwa nini mnafanya hivyo mpaka leo bado kwanza nipo, halafu mnafanya hivyo? Mtume ilibidi ile mechi aiwahi kabisa, kwa sababu mambo ya ujamaa, sisi ni nani? Watu wa mtaa fulani wasije petu hapa, wasije kuoa, tusiwaozeshe. Haya kwa hakika ni mambo ambayo jahiliya, mambo ya kijinga. Mtume alipoletwa dini aliyafutilia mbali yote kwa hakika, watu wote akawaweka katika sehemu moja. Ubora unapatikana kwa mtu atakapojisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Hadharana minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mjumbe Mwenyezi Mungu alitutahadharisha na mambo hayo, wa akhbara, na akasimulia, annaha, ya kwamba mambo kama haya la tazalu, hayatoacha kuwa bado yapo, tasri fil ummati, yanaendelea kuwa yanaendelea katika ummati wangu. Ameyatahadharisha Mtume likai nantabiha laha, ili tutanabahi nayo kwamba Mpemba sisi sio mwenzetu, mnani sio mwenzetu. Hayo kwa hakika ni mambo ambayo mjumbe Mwenyezi Mungu ametahadharisha na akafutilia mbali. Wala nakafia, na ametahadharisha mjumbe Mwenyezi Mungu ili tusije tukaingia birraghami, hata kama pamoja na kwamba sisi annana muslimun, ni kwamba Waislamu. Pamoja na hivyo lakini Mtume ametahadharisha mambo hayo. Tayeb.
Sasa tunaingia baada ya mukaddima huo, tunaingia kwenye kitabu chetu, ingawa leo hatutokwenda sana kwa sababu ya kukosekana vitabu. Tutaenda kidogo tu ili angalau mtu akiondoka hapa aondoke pengine tofauti kabisa na vile ambavyo amekuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sheikh anasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote kwa hakika anastahili kupewa yule ambaye anasifiwa, yule ambaye Mola ambaye anawalewa walimwengu wote. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Qala Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab. Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab amesema rahimahullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko, fi muqaddimati risalatihi, katika utangulizi wa risala yake hii, masailu jahiliyati, risala yake ambayo ameita masala ya kijinga, akiyafanya mtu kwa hakika huenda akaingia kwenye ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Hadhihi masail, masala haya kwa hakika khalafa fiha Rasulullah, alikwenda kinyume nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ahla jahiliyati, watu wajinga, watu waliotopea kwenye ujinga. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu tabia kama hizi au masala hayo alienda kinyume nao kwa hakika. Alkitabaini, watu wa ujinga ambao wale waliopewa vitabu Mayahudi na Manasara, wal ummiyina, na hata wasiopewa kitabu ambao ni Waarabu kwa kipindi kile. Kabla ya kuteremka Qur'ani, wao walikuwa ni watu ambao juhala, hawajui jambo kwa hakika. Hatta ba'atha fihim Rasulullah, mpaka alipowatumia wao mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, pale ndipo wakaanza kupata utukufu. Kinyume na hivyo walikuwa kwa hakika ummiyin, la ya'lamuna shay'a, hawajui lolote kabisa, min alkitabati, kuanzia kuandika, wa hata dirawa, hata alqiraatu, na hata kusoma wao walikuwa hawajui. Mimma la ghina, katika masala ambayo hayasaidii lolote kabisa, lilmuslimi, kwa muislamu, an ma'rifatiha, kuyajua masala hawa kijinga, hakuna faida kwake yeye muislamu kabisa kuyajua. Fadiddu yudhhiru husnahu, adiddu, kinyume kinadhihirisha uzuri wake kinyume. Wa bididdihi, na kinyume yake kwa hakika, tatabayanu al-ashya'u, yanabainika mambo kabisa kwa hakika. Fa ahammu ma fiha, sasa mambo ambayo muhimu yaliyomo ndani ya risala hii, wa ashadduha khataran, na ni makubwa zaidi yenye hatari kubwa zaidi, adamu imanul qalbi, adamu imani alqalbi, ni kutokuwa na imani ya moyoni. Katika mambo ambayo hatari zaidi yanayoelezwa kwenye kitabu hichi, adamu imani alqalbi, ni kukosekana imani ya moyoni, bima jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, kwa yale anayokuja nayo mtume, anakuwa mtu hakuamini vizuri kabisa, inakuwa imani yake finyu kabisa. Jambo la kwanza la hatari ni hilo ambalo shekhe ameliweka, ameliona hapana kwingine pa kuanza isipokuwa ni anze kwenye introduction hii. Fa in dafa ila dhalika, iwapo itaiegemeza kwenye hilo, istihsanu ma alayhi ahli aljahiliyati, kuyafurahia na kuyafanya mazuri yale waliokuwa nayo watu wajinga, tammatil khasaratu, hapo ndo khasara utaona inatimia. Na sisi Waislamu tuliopo leo tumerudi nyuma kwa sababu tumestahsan yale ambayo waliokuwa nayo ahli jahiliya, watu wajinga, yale mpaka leo bado tunaona kwamba ndo mazuri, mpaka leo tunashikilia tu kwamba mazazi ya mtume kila mwaka tukae tumsalie mtume tumsherehekee, hali ya kuwa yeye Amekataa jambo hilo ya kwamba la taturuni, msinipandishe daraja ambayo haikustahiki kabisa mimi kupandishwa, msinisifu kama alivyomsifu Manasara Isa ibn Maryam, msifanye hivyo kabisa. Faqulu Abdullahi, nyinyi semeni wafuasi wangu ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu niliotuma kwenu. Bado mpaka leo tunao mambo ambayo yameanzishwa na kina Fatimia, kina Mashia, mpaka leo mambo ambayo yameanzishwa na Mayahudi na sisi tunayo, na tunainua sauti kali kali kabisa kuyafanya mazuri kabisa na kuwakalia kitako wale ambao wanakataza mambo hayo, na kila aina ya tabia ya ushirikina kuwapelekea kuwaziba midomo yao wasizungumze jambo hilo kabisa. Tayib, kama qala taala, kama alivyosema Allah subhanahu, walladhina amanu bil batil, na hakika ya watu ambao wanaamini yale mambo ambayo ni batil ya watu wajinga, ahlul kitabi wan nasara, na hata wale Waarabu ambao hawakuitambua dini Mwenyezi Mungu, hawakuisoma, hawakuijali kabisa, hata kama ni Waarabu na wao wanakuwa ni wajinga tu kabisa. Haitakiwi Waislamu kabisa kuwafuata watu wa namna hiyo. Yatokezee kabisa makosa kwa baadhi ya Waislamu kwa kuwa ni Waarabu wao, basi kwa hakika wanafagilia hata ambao si Waislamu, Mayahudi kabisa wanafagilia. Utamshangaa kabisa mtu anatoka pale Maka, utamshangaa mtu anatoka Misri kabisa pale ambapo Nabii Musa alikuwepo pale, mitume wengi alikuwepo pale, bado ni mjinga kabisa katika mambo ya dini yake. Unakuja kumzungumzia jambo la dini ya Kiislamu, jambo la sheria, anakushangaa kabisa. Utastaajabu kwa hakika kabisa, Uislamu huu wanaosoma vipi? Mbona tabia zao ziko hivi na vitendo vyao viko hivi? Basi kwa hakika walladhina amanu bil batil, na wale ambao wameamini mambo ya batil na kuyafagilia kuyaona ni mazuri zaidi, wakafaru billahi, na wakamkataa kabisa Mwenyezi Mungu, ulaika humul khasirun. Hata awe nani, hata awe kazaliwa pale Maka, hata awe ni katika jamaa yake Mtume, wametoka familia moja, lakini kwa kuwa kamkataa Mwenyezi Mungu, wa ulaika humul khasirun, wao ni katika watu waliokuwa na hasara. Mwenyezi Mungu hana shida za rangi zao, Mwenyezi Mungu hana shida ya pesa zao, Mwenyezi Mungu hana shida na maumbile yao, watakwenda kabisa jahannamuni huko. Tayib, ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, al-gharad min dhalika, lengo ya kusoma kitabu hichi maana yake ni kwamba tambihul muslimin, kuwazindua kabisa Waislamu, min ajli an yajtanibu hadhihi almasail, kwa ajili ya kwamba wao wajiepushe na masala hayo ambayo tataja kwenye kitabu hichi, liannaha khatiratun jidda, kwa sababu masala hayo ambayo taja humu ni hatari sana kabisa kwa mtu aweza akaingia katika pahala pabaya, hata kama yeye Muislamu, hata kama yeye msomi, anaweza akaingia kama wakuacha katika pahala ambapo ni pagumu. Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa wama atainahum min kutubin, hata Waarabu na wao hatukuwapa wao vitabu yadrusunaha, wakawa wao wanavisoma. Wama arsalna ilayhim qablak, na wala hatujawatumia wao kabla ya kwa Muhammad min nadhirin, mjumbe yoyote kabisa. Kwa hiyo wao walikuwa ni wajinga kabisa. Ulipokuja wewe ukawasababisha kwamba wao wakawa ni watukufu. Litundhira qauman, tumekupeleka ili kuwaonya watu ma undhira abauhum, yale mambo ambayo wameonywa baba zao kwa waliopita. Wahum fahum ghafilun, kwa sababu wao wameghafilika kabisa na dini. Watu wengi kabisa wanaona dini ni kitu ambacho hakina faida, ni kitu ambacho hakina maana, labda baadhi ya mawili matatu wanaohitaji wao, lakini kuingia dini kwa hakika mtu anaona itampa kikwazo, lakini kumbe solution kabisa lazima aingie kwenye dini. Kila linaloelezwa na dini, basi awe tayari mtu kulipokea.
Mambo mengi tunazungumza mabarabarani, majiani, matusi kabisa. Mtu akishatoka pale anakuja kuswali. Sasa hivi kwa hakika ukenda masokoni, majiani, kwa hakika wanawake yatabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wanapishana nao, wanapigana kimkumbo. Wewe mwanamume kama hukuwa makini kabisa, watakuangusha wewe, yatakiwa ukukwepe kabisa. Unamkwepa yeye, baada ya kuwa yeye ndo awe na aibu, awe na haya, wewe ndo unampisha njia kwanza. Hii ni hatari ambayo tuliokuwa nayo Waislamu wa sasa. Mtume amezungumza haya ili watu wasiingie huko. Insha Allah taala tutakuja kuanza darasa yetu hii wiki ijayo. Tufikiri hapa. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.